Wito wetu kwa jamii ya Kitanzania ni kwamba jamii ibadilike, tuachane na hali ya mazoea. Matokeo yake ni kwamba tutunze mazingira kwa ajili ya kizazi kijacho, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoendelea leo hadi leo, kutokana na nchi zilizoendelea kwa ajili ya uchafuzi wa mazingira. Hivyo sisi kama Tanzania tumebakia ndio sehemu pekee ya kuweza kujivunia kwamba tuna rasilimali misitu mikubwa ambayo pia pasipokuwa na mkakati kabambe hatuwezi kufika tunakoelekea. Hivyo mimi naiomba jamii ya Kitanzania tubadilike. Kwanza kila mmoja ajue umuhimu wa misitu, umuhimu wa miti, kwa maana kila mmoja aweze kupanda miti kwenye maeneo yanayomzunguka, lakini pia na kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa watoto ambao tunao hivi sasa mashuleni na walioko majumbani, ili kuendelea kutengeneza mazingira kwa katika hali safi. Pesa kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira kupitia mradi wa carbon. Kutokana na uhifadhi wa mazingira, baada ya jamii kufahamu, tayari sasa hivi jamii inanufaika, ikiwa ni pamoja na kupata mashule kwa maana ya majengo ya madarasa, vituo vya afya, maana na miundombinu mbalimbali, lakini pia na wanajamii kuwezeshwa kwa maana ya mikopo isiyokuwa na riba kutoka kwenye vikundi vile vya VICOBA ambavyo vinadhaminiwa pia na mradi wetu. Mchango wetu ni mkubwa. Mchango wetu ni mkubwa kwa sababu kuna vijana ambao katika maeneo hayo wakati mradi unaingia tuliwawezesha kupata elimu ya uhifadhi wa mazingira, ikiwa pamoja na askari wale wa kujitolea wa ngazi ya jamii kwa maana ya VGS. Hasa kupitia wale na jamii tumeungana pamoja na kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo hasa kwenye uhifadhi wa yale mazingira. Na sasa hivi wale vijana tumewachia carbon wakiwa wanafanya nao kazi kwa maana ya kuwalipa mishahara na posho ili mambo ya utunzaji wa mazingira yaendelee katika maeneo ambayo tunafanya kazi. Lengo yetu ni kuhakikisha kwamba jamii inayoishi katika mazingira ambayo tunafanya mradi hasa wilaya ya Tanganyika na Uvinza kule kwamba ibadilike, ifahamu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira kwa kina, matokeo yake baadaye basi kila mmoja aweze kusimama mwenyewe na kuweza kupanda miti na kutoa elimu ya mazingira. Lengo na dhumuni jamii yote iweze kubadilika na kuondokana na utumiaji wa nishati chafu na kuja kwenye nishati safi, hasa matumizi ya majiko banifu ambayo yanaendelea katika maeneo yanayozunguka mradi. Mpaka sasa hivi tumegawa miti 270,000 kwenye maeneo yanayozunguka mradi kwa maana ya wilaya yetu ya Tanganyika.